Kwa hiyo hapa kulikuwa kuna uhusiano mkubwa sana wa kiroho kati ya kuhani na mfanyabiashara ambaye ni Boaz. Hawa watu wanaishi kwa kutegemeana. Boazi kazi yake kutenda mambo ya mwilini katika kanisa, kusaidia mambo ya kanisa. Ni mfanyabiashara.
Amen.
Yawezekana kwa nini alisimamishwa nguzo yake ndani ya kanisa? Inawezekana ndio alichangia kiasi kikubwa, alikuwa anafanya kazi nyingi za Yesu katika kanisa, akafanyika nguzo ndani ya kanisa.
Amen. Amina.
Na Yakini ambaye alisimama kama kuhani, kazi yake ilikuwa ni kumwombea, kuhakikisha mfanyabiashara huyu mambo yake yanaenda vizuri.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yakini wa leo ni madhabahu yetu ya Baba Mzee wa Yesu, na Boazi wa leo ni wewe.
Amina. Amina.
Haleluya. Boazi wa leo ni wewe.
Amen.
Sijui umetengeneza kiasi gani nguzo ya kanisa katika maisha yako, lakini napenda utamani na wewe kuwa nguzo ya kanisa.
Amina. Amina. Amen.
Uwe nguzo ya kanisa kwa kazi za mikono yako.
Amen.
Amen.
Amina.
Sehemu nyingine, umuhimu wa sadaka hii. Sadaka huchochea maombi yako yajibiwe kwa haraka.
Amina. Amen.
Nakumbuka mwanamke mmoja anaitwa Hana, aliolewa akiwa na mke mwenzie Penina. Alikaa kwa muda mrefu bila kupata mtoto. Haleluya.
Amina.
Ilimsikitisha, alilia sana kupata majibu. Lakini huyu Hana alikwenda kwenye maombi muda mfululizo wa miaka 7. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shilo alikwenda akihudhuria Shilo mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano, mwaka wa sita, mwaka wa saba, hakupata majibu.
Amina.
Alipochukua nafasi ya kusema, Bwana, natoa sadaka ya nadhiri kwenye madhabahu
Amina.
kwenye madhabahu ya Shilo. Amen.
Amen.
Natoa nadhiri ya sadaka. Bwana, ukinipa mtoto atakuwa mnadhiri wako, atakutumikia.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Ulimalizika mwezi mmoja tu alipata majibu.
Amina.
Ulimalizika mwezi mmoja tu alipata majibu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sadaka usogeza maombi yako haraka mbele za Bwana.
Amina.
Kuna mambo tumeomba kwa muda mrefu sana hapa. Tumeomba, tumekesha, hayafanikiwi. Lakini kumbuka ipo sadaka yenye nguvu.
Amina.
Inenee sadaka yako.
Amen.
Na sadaka ni siri yako.
Amina.
Huna haja ya kuchukua ushauri kwa mtu, unachukua hatua.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Unachukua hatua, unaweka sadaka yako kwenye bahasha, unapeleka kwenye madhabahu.
Amina.
Unamwambia Mungu, unasindikiza na neno hili, nataka unitendee kama ulivyomtendea Hana, na mimi unione.
Amen. Amina. Amina.
Na mimi unione.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tusome kitabu cha Samueli kwa mfano huu. Samueli wa kwanza mstari wa kwanza 8 mpaka 11. Tusome haraka.
Nitasoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wake wa 8 hadi wa 11. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Elikana mumewe akamwambia mkato, Hana mkato, unalilia nini?
Elikana, yes. Unalilia nini?
Kiulizo. Kwani huli chakula?
Kwani huli chakula?
Kwa nini moyo wako una huzuni?
Kwa nini moyo wako una huzuni? Hajajua kama mwanamke akikosa utoto jamani, hata kama anakula hawezi kuwa na amani, si ndio?
Amina.
Lakini mwanaume yeye anamuuliza, unalia nini? Kwani huli chakula?
Amina.
Wamama tuko hapa, chakula si kitu kwa mtoto jamani. Haleluya.
Amen.
Ehe.
Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10?
Mimi si bora kwako kuliko watoto 10?
Mstari wa 9. Ndipo Hana akainuka mkato.
Ndipo Hana akainuka.
Walipokwisha kula na kunywa huko Shilo, nukta.
Yes.
Naye Eli mkato, kuhani mkato, alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana, nukta. Naye huyo mwanamke Alikuwa na uchungu rohoni mwake mkato, akamwomba Bwana mkato, akilia sana nukta.
Kilia. Yes.
Mstari wa 11. Akaweka nadhiri mkato, akasema mkato, E Bwana wa majeshi,
Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, Bwana wa vita.
Amina. Mkato, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako,
Ukiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako
na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako mkato, na kupima mimi mjakazi wako mtoto mume mkato, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake mkato, wala wembe hautamfikilia kichwani
Mstari wa 11.
kichwani mwake nukta. Amina.
Amen, amen.
Amen.
Tunaona hapa Hana katoa sadaka. Sadaka ya nadhiri ni aina ya sadaka. Hii ni sadaka, ni hatari, lakini ukiitoa Mungu anakutimizia. Lakini wengi tukishatimiziwa tunasahau kufanya ile sadaka.
Amina.
Ni sadaka ambayo sio nzuri kuiapiza apiza, eh?
Amen.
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 Lakini Hana akasema ukinipa mtoto, nadhiri yake ni kukupa mtoto wangu akutumikie.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na alifanya hivyo. Tupo wangapi tumesema Bwana ukinipa kazi nitakuletea fungu la kumi, nitakuletea malimbuko, hatukuonekana.
Amina.
Gharama ya kufuta nadhiri ni kubwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wapo wengine wamesema Bwana ukinipa mume mimi nitakutumikia. Baada ya kupata mume alipotea kabisa kanisani.
Amina.
Alipotea kabisa. Akasema sasa analea, kumbe alikuwa hajui kama kuna kulea. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Si sadaka nzuri sana ya kupenda kutamka kama una uhakika.
Amina.
Haleluya. Na kama utaitamka hakikisha Mungu anakusaidia.
Amen. Amina.
Hata kutamka pesa unaweza ukatamka ukapambana sana na shetani kuipeleka ile sadaka madhabahuni. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Basi tunaenda kuangalia tena, anasema sadaka ni kipimo cha mtu katika kumcha Mungu. Haleluya.
Amina.
Kumbuka Abraham. Abraham alisikia sauti tu ya Mungu ikimwambia, chukua mtoto wako Isaka ukanitolee sadaka ya kuteketeza. Abrahamu hakusitasita. Sauti ilipotoka madhabahuni, alipoisikia nyumbani kwake, aliposikia sijui ni wapi, akanyanyuka. Amen.
Amina.
Bila kusita. Imani ya kusitasita kwa Mungu pia haimpendezi.
Amen.
Hakujali huyu mtoto wangu ni wa namna gani, lakini aliisikiza ile sauti. Ile ni imani kubwa sana. Akamchukua mtoto wake, akaenda mpaka sehemu aliyoambiwa ili akapate kutoa sadaka ya kuteketezwa.
Amina.
Maskini mtoto wake anamuuliza, baba, tuko hapa, sadaka iko wapi? Anamwambia, mwanangu, Mungu ataleta. Lakini wakati huo moyoni anajua sadaka ni mtoto wake.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini katika imani hiyo kubwa, alipojaribu kufanya, Mungu akamwambia, Abraham, geuka nyuma, tazama mwana kondoo, huyo ndo sadaka utakayemteketeza.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Imani hiyo ya kumcha Mungu, ukimheshimu Mungu, hutaona jambo zito kutimiza mambo yale ambayo yanatoka katika madhabahu.
Amina.
Tukisema tuchangie jengo, changa.
Amen.
Usianze kujiuliza uliza. Ukisema kuna sadaka sijui ya nini kanisani, toa kile ulicho nacho.
Amina.
Kwa maana inaonekana katika sadaka kuna vifungo vya mafanikio vikubwa sana. Tutaomba sana, tutapauka kwa sababu hatutoi sadaka.
Amina.
Toka umetoka nyumbani unasema unatoa sadaka, umeshanunua ice cream, umeshanunua karanga njiani, yale mabaki mabaki unaleta madhabahuni. Tazama tunavyomdharau Mungu.
Amina.
Haipendezi.
Amen.
Na kushauri kitu kimoja, ukitoka nyumbani ile sadaka yako ifunge pembeni.
Amina.
Mwambie atokee shetani, atokee nani, hii haitoki.
Amen.
Sadaka iliyo nono. Haleluya.
Amina.
Sio mpaka ule askrimu ushibe, ununue miwa njiani ushibe, imebaki 500 unamletea Bwana. Jamani, tutaomba sana.
Amina.
Tutaomba sana.
Amina.
Tutaomba sana. Kuna kitu kidogo tu wenzetu wao wanatupita.
Yes.
Hawa wa makanisa mengine ni sadaka.
Amina.
Ni sadaka.
Amen.
Sadaka zetu hazimpendezi Mungu.
Amina.
Tujifunze.
Amen.
Tubadilike, nikiwemo na mimi mwenyewe. Mungu anisaidie.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sio kwamba mimi natoa nono, mimi pia ninavyosoma hivi ndio nazidi kuniingia akilini. Kumbe sadaka ni muhimu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini pia wanasema sadaka. Sadaka hii sawa, ukuonyesha ukurejeshea haki yako kwa haraka zaidi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Soma kitabu cha Zaburi 50:5 mpaka 6. Hii sadaka hukurejeshea haki yako kwa haraka zaidi. Haki yako ulioidaa kwa miaka mingi, hebu tumia sadaka na imani. Sadaka inaenda na imani, usitoe kwa mazoea. Unachosukumwa kufanya ndicho utakachofanya. Labda niwaambie kitu kimoja, shetani bwana ni mtu mbaya sana. Toka nimefika hapa, watu wakiombea, naona maji ya kunawa hamna. Nasema naenda kununua ndoo na beseni. Hivi ninavyokuambia mpaka leo sijanunua. Nikikumbuka nakumbukia hapo chini. Nikija nikikumbuka nimekumbukia hapo chini. Na ni kitu nasema kwani tunanao, tunashikilia watu, hatunawi mikono. Hii ni sadaka natakiwa nifanye, lakini sio kitu rahisi. Yaani kila nikifika hapo, tukishashika wagonjwa hatujanawa, nakumbuka. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Amen.
Soma hicho kitabu cha Zaburi.
Nitasoma kitabu cha Zaburi 50 mstari wake wa 5 hadi wa 7. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Nikusanyieni wacha Mungu wangu.
Nikusanyieni wacha Mungu wangu. Hakusema walokole hapa.
Amina.
Hakusema walokole hapa.
Amen.
Wacha Mungu wangu.
Amina.
Wacha Mungu wangu.
Amen.
Wapo watu wanamcha Mungu kuliko uliyekaa hapa.
Amina.
Ehe.
Waliofanya agano nami kwa dhabihu.
Waliofanya agano nami kwa dhabihu.
Mstari wa 6. Na mbingu zitatangaza haki yake.
Na mbingu zitatangaza haki yake.
Kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu.
Kwa maana
Nukta.
Mungu ndiye aliye hakimu.
Amen. Mstari wa 7.
Basi ishi hapo hapo.
Amina.
Amina.
Amen.
Jamani, mmesikia neno hilo. Nikusanyieni wacha Mungu wangu.
Amen.
Waliofanya agano nami kwa dhabihu.
Amina.
Wewe umefanya agano gani na Bwana? Umeanza kuhangaika na tatizo ulilonalo. Ni agano gani umefanya?
Amen.
Ni agano gani umefanya? Hatufanyi maagano na Bwana kwa njia ya dhabihu. Wachungaji wakitangaza kwamba tunatakiwa tutoe sadaka, hapa kuhani akisema tutasema kuhani naye amezidi. Nataka nikwambie, Mungu hahitaji sapoti yako. Mungu humchangii. Mungu unamtolea sadaka ili ikuvushe wewe mwenyewe.
Amina.
Amen.
Mtu asiye akasema nachangia huduma. Uchangie huduma wewe, huwezi kumchangia Mungu. Unaweza kumchangia Mungu? Hapana. Wewe unatafuta baraka zako kwa namna ya sadaka.
Amina.
Wala usapoti injili, no. Mungu ana watu wengi sana wa kufanya hizo kazi.
Amina.
Tunatafuta baraka zetu kupitia sadaka.
Amen.
Kuanzia leo badilisha akili yako. Sema ninatoa sadaka ili nivuke katika hili. Sitoi sadaka ili nivushe mambo ya mahali hapa. Au nimvushe baba mzee wa Yesu, au nimvushe Kuhani James.
Amen.
Huwezi.
Amina.
Amen.
Amina.
Anayetuvusha sisi wote ni Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haki zetu tutazipata pale tu tutakapochukua swala la sadaka.
Amina.
Tumeomba miaka mingi sana hatujibiwi. Inawezekana leo ukifanya kitu tu utapata ushuhuda mahali hapa.
Amina.
Mwenye sikio na asikie neno hili.
Amen.
Mwenye masikio ya ndani asikie neno hili.
Amina.
Likambadilishe na kumjenga.
Amen.
Amen.
Amina.
Pia sadaka huimarisha madhabahu yako ili Mungu akupiganie. Haleluya.
Amen.
Umesha.